Jopo kazi maalum lililochunguza mauaji ya Shakahola sasa limependekeza kubuniwa kwa tume maalum itakayodhibiti shughuli za makundi ya kidini. Jopo kazi hili lililowasilisha ripoti kwa Rais William Ruto hii leo pia limependekeza makundi mapya ya kidini kupigwa msasa mkali zaidi kabla ya kupewa vibali.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kukualika kabisa katika chaneli hii ya The Signal For Flight TV ambayo umeendelea kupata jumbe nyingi, na leo sina muda mwingi wa kupoteza. Lazima twende tu katika kipindi ambacho tunaenda kuanza nacho. Na mpenzi mtazamaji, nipende tu kusi kwamba weka tayari daftari lako na kalamu, jipange kusikiliza ukweli ambao Mungu amekusudia kuletea wakati huu wa mwisho. Maana sio muda mrefu hata chaneli hizi zitaenda kupotea. Sio muda mrefu hizi platform zote kwa watu wa Mungu zitaenda kupotea. Sasa wengi wanajifikiria kwamba sasa shetani atapotezaje haya mambo. Sikiliza, sio kwamba yatafutike yataondolewa, lakini kwa watu wa Mungu kwa ajili ya kufikisha ukweli wao kutakuwa na masharti mazito sana ambayo haitawezekana tena kupata jumbe katika vyanzo hivi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata fursa ya thamani kabisa ya kutumia platform hizi, usipoteze muda. Na sisi kwa neema ya Mungu tunamuomba tusipoteze muda, maana tuna muda mchache tu. Hawa watu wanaenda kupoteza hivi vitu. Jumbe zote ambazo zitaenda kuhubiri ukweli wa leo watazitupilia mbali. Na wengi, mpenzi mtazamaji, ni kana kwamba wamepofushwa, hawayaoni haya. Lakini nataka nikwambie muda umesonga sana. Basi kama una nafasi, nipende kukualika tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya pekee ambayo umetupatia mimi pamoja na msikilizaji wangu na watazamaji wangu na walioko hapa wote, umetupatia nafasi hii ya pekee sana katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umeweza kutupatia tena muda wa kutazama maneno yako na kuona wapi tumefikia, wapi tunaelekea. Tunaomba Bwana kaamshe akili zetu, kaamshe macho yetu yaweze kuona kwamba mwisho umefika. Na hivyo Bwana tunakusihi turehemu pale ambapo tumefanya kinyume na mapenzi yako, naam hata kutweza unabii wako. Bwana tunaomba ukaturehemu. Na masaa ya Bwana tutakapoenda kujifunza, tunaomba ukawe pamoja nasi, tuongoze, tujifunze chini ya utukufu wako. Sabato hii ya leo ikawe sabato ya pekee sana ya kuendelea kutolewa Misri na kuelekea Kanaani ya mbinguni. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, na tunaomba kwa imani kuwa utatulinda na kutuongoza, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi nipende tu kuwakaribisha wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu. Wengi wamekuwa wakiangalia ambayo tunayatoa, lakini wengi wamekuwa kama ni vipofu. Na nataka nikwambie leo tunaenda kuzungumzia mambo ya msingi sana, mambo ambayo yamkini utaenda kuelewa. Na wengi wanapoona tunatoa video, wengi tumezungumzia masuala ya elimu ya duniani ilivyo mbovu, elimu ya duniani ilivyo ya ajabu. Watoto wanacheza hovyo, watoto wanadansi, watoto wanacheza uchi, watoto wanaibisha, yani mpaka hata kuwatazama. Watoto wanafundishwa mambo ya ajabu. Lakini nataka nikwambie, wazazi wa Waebrania wa leo wamekuwa vipofu hata wasiweze kuona. Yamkini hata unawaonyesha kwenye video, lakini wengi hawataki kuona, wanaona lakini hawaamini. Nataka nikwambie tunaishi katika kizazi kimoja kibaya kibovu ambacho wengi watakuja waone, lakini wamekwisha kuchelewa. Wengi watakuja watambue, lakini wamekwisha kuchelewa. Na ndio maana hata ukipiga kelele ukamwambia ona uchafu huu watoto wako wanaoenda kujifunza, hizi elimu za kidunia hazina wokovu kwa mtoto wako. Lakini wengi wamekuwa wakituona kana kwamba tunapiga makelele, kana kwamba hatuna kazi ya kufanya. Lakini nataka nikwambie Mwisho wa uchaguzi wako uliochukua uko karibu. Utakuja uone kwamba tumekwisha kuchelewa. Utatamani mtoto wako aijue kweli, lakini nataka nikwambie utakuwa umekwisha kuchelewa. Wengi hawaamini haya maneno, lakini wapendwa, tuna miaka michache tu iliyosalia. Miaka michache tu tutashuhudia uchaguzi ambao tumeuchagua jinsi ulivyokuwa mbaya. Basi nipende kukaribisha mpenzi mtazamaji wangu katika kitabu cha Hosea 4:6. Biblia inatuambia kwamba Hosea 4:6, naomba tu tufike hapo kwa sababu tumekuwa tukiyakalili sana haya mafungu, lakini kuna wakati inabidi tu sasa tuingie tuweze kusoma ili tuweze kuona Mungu anatueleza nini. Mpenzi mtazamaji wangu, tunaishi nyakati za mwisho sana. Tunaishi karibu na kufungwa kwa mlango wa rehema, historia ya ulimwengu huu. Na hivyo shetani anajipanga, wanajeshi wake wamejipanga, lakini watu wa Mungu hatujajipanga. Hosea 4:6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Na kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Mpenzi mtazamaji, kama unayapuzia haya, ipo siku Mungu atawasahau watoto wako. Ipo siku utaanza kulia, unamlilia Mungu, ona mtoto wangu kawa shoga, ona mtoto wangu kawa kama mwehu, ona mtoto wangu kawa hanielewi, ona mtoto wangu sasa anaipenda dunia, ona mtoto wangu ndio mlevi kupindukia, ona mtoto wangu ndo anapenda miziki ya kidunia, ona mtoto wangu ndio anapenda mambo tu yasiyo ya wokovu. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Mungu alikueleza ila hukutaka kumsikiliza. Mungu alikueleza mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Lakini wewe ukaenda kupeleka kwa Mungu wa Eklon, Mungu wa herufi ndogo, Mungu huyu wa kipagani, Mungu wa Misri, kama wachungaji wengi wanaokuambia nendeni mpate elimu zenu Misri. Kwa hiyo ukaamua kwenda kuwapelekea wa Misri wakulelee mtoto. Utakuja kujuta mpenzi mtazamaji, hautasahau. Na wengi mtakuja mtambue haya, lakini mmekwisha kuchelewa. Kabla hujachelewa mpenzi mtazamaji, sikia Mungu anachokisema, Mungu anachokielekeza. Sikiliza. Unajua sasa hivi kuna mashule ambayo yameendelea kuwafundisha watoto ushoga. Na wapenzi watazamaji, haya mambo tumekwisha kueleza. Hii ni amri ambayo Marekani imeipitisha kabisa kuwa amri ya kisheria. Maana yake watu wa Mungu wangeamka na kuona kama Marekani, taifa ambalo ndio tunaona linaenda kabisa kukamilisha unabii wa Biblia, taifa ambalo limekwisha kuongelewa na Biblia linaenda kutimiza unabii, taifa ambalo nchi nyingi zitaziangalia, nchi nyingi wataangalia taifa la Marekani na watafata sera zao, lakini wengi wanapofushwa kuangalia haya. Kwa hiyo Marekani kama imeruhusu ushoga, Marekani imepitisha kupitia katiba yake kabisa kutoa haki za mashoga, ujue nchi zote zitaenda kufata Marekani. Unajua wengi hawaelewi. Tunapoeleza haya wanafikiri kwamba tunatafuta umaarufu, wanafikiri kwamba tumekosa kazi ya kufanya. Nataka nikwambie nchi hizi zote zinazotegemea msaada kutoka Marekani, ujue kwamba zitafuata pia msaada wa hayo mambo, zitatakiwa pia kufata ajenda zao. Na ndio maana nataka nikwambie hiki kivuli watu wanasema tunapinga haya mambo, lakini kimsingi watakuja wayakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria zao zinaonyesha kabisa kwamba usipokubaliana na hayo hawakupi msaada. Na wasipokupa msaada maana yake nini? Maana yake nchi yako inafilisika. Maana yake unaonekana tena sio kiongozi bora. Kwa hiyo watu wanaona hautufai, bora utoke. Ndo hayo maandamano. Sikiliza, nataka nikwambie lazima tujue kwamba tunaishi katika kipindi cha mwisho, mpenzi mtazamaji. Kuna shule ambazo watoto wengi wanafundishwa ushoga. Watoto wanatoka wameshajua maana ya ushoga, wanajua ushoga ni mzuri, wanafundishwa hivyo. Lakini mzazi unaambiwa watoe watoto wako huko, wewe unasema wanaenda kupata elimu.
Nisikilize mpenzi mtazamaji, ni upofu wa kutisha, na wengi mtakuja mgundue haya, lakini mmekwisha kuchelewa. Na Mungu sasa anaendelea kutoa wito, maana hachoki, maana yeye amekwisha kutoa maelekezo kuhusiana na elimu ambayo watoto wanatakiwa waipate. Lakini wazazi wengi, mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukiongea, lakini maneno yetu yameendelea kuwa kama hayana maana. Tumekuwa tu kama mtu anayepiga ngoma, watu wanacheza, lakini hawajui nini kiko nyuma ya pazia. Na mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie amka. Nataka tu nikwambie amka. Na wengi sasa wanaogopa kwa sababu wakiona yanasemwa haya wanaogopa, wanafikiri kwamba oh, mbona unayasema hayo? Oh, mbona watu wa... Na leo nitaenda kukuonyesha wengi wanaogopa kuyasema haya ni kwa sababu tu wanaogopa maisha yao, wanaogopa watapoteza kazi zao, watapoteza ajira zao. Na nataka nikwambie Mungu anaenda kuwakataa wote ambao watakaoangalia kazi, ajira, maisha yao, ataenda kuwakataa na hawataenda kusimama dakika hizi za mwisho. Basi mpenzi mtazamaji, leo nitagusia mambo mengi sana, na hapa nitagusia, tunaomba twende taratibu, twende kabisa vizuri ili uweze kuelewa kwamba tunaishi nyakati za mwisho na tunatakiwa kujiandaa kabla hatujachelewa. Watoto wako unawaandaa kwa ajili ya kufanya nini? Watoto wako unawafundisha nini? Watoto wako wanakula chakula gani? Wengi sasa wamemwachia shetani kuwafundishia watoto wao. Na leo tutaenda kuangalia wengi wameangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na inafikia hatua, wapenzi watazamaji, ngoja nikwambie, Mungu anapokupatia mtoto, huyo mtoto, hebu nikuulize swali. Naomba sasa hapa kabla sijahubiri, naomba sasa tuulizane tu, yani maswali ya uhakika mazuri. Mungu anakupatia mtoto, si ndio? Wewe mzazi, naomba unisikilize vizuri. Mungu amekupatia mtoto. Swali la kwanza nitakaloanza kukuuliza, hivi yule mtoto ni wako au ni wa mtu mwingine? Jibu utakuwa nalo ni wako. Aya, Mungu amekupatia mtoto, huyo mtoto ni wa serikali au ni wako? Ni wako. Naomba tusikizane vizuri, maana wengi sasa hivi wamepumbazwa akili na wanashindwa kusimamia msingi wa imani yao kwa sababu ya mtu fulani ambaye ameshikilia madaraka fulani, anataka kumuondoa kwenye ukweli. Nisikize mpenzi mtazamaji, serikali inatambua kwamba watu wake wana dini. Maana yake nini? Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri kwa sababu naamini ninafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo haya mambo ninayozungumza nayazungumza kwa vithibitisho, kwa sababu ukweli lazima uwekwe wazi kwa vithibitisho. Haya, ikiwa serikali inaamini kwamba watu wake wana dini, maana yake dini zile zina maelekezo. Maana yake serikali inatakiwa kuangalia dini hii tunaifahamu ina maelekezo gani, msingi wake ni nini? Maana yake sasa, ili kuja kumsaidia huyu mtu lazima kwanza ijue msingi wa imani yake. Kwa mfano, tunaamini kabisa Waadventista wa Sabato tuna msingi wa pekee wa kweli wa elimu ambao Mungu ametupatia. Na ndio maana tunapowaeleza watu kwamba elimu ya Mungu ilitakiwa iwe hivi kwa msingi wa Biblia na roho ya unabii. Maana yake hawa watu ni kuwaeleza tu wazi kwamba msingi wa elimu yetu ni huu, na kama nyinyi mnakubali kwamba serikali haina dini ila watu wake inaamini wana dini, basi katika dini zao hizo ndio kuna mafundisho ambayo yanawaelekeza msingi wa kweli wa imani yao. Hapo tumeelewana? Haya, naomba twende sasa vizuri. Kwa maana hiyo sasa nini? Hii elimu lazima tujue kwamba sisi tunaomcha Mungu tumepewa elimu gani? Nisikilize nikwambie mpenzi mtazamaji. Na leo tutaenda kuyaona haya kwamba elimu hizi ambazo wengi sasa hivi wanazikimbilia, nataka nikwambie zinaenda kukupoteza. Nitakurudisha tu nyuma miaka michache iliyopita, tokea kipindi, kwa mfano naweza nikakwambia taifa la Tanzania, tunakumbuka kabisa tulikuwa na kitu kinaitwa Education for Self Reliance. Tulikuwa tuna kitu kinaitwa kinaitwaje kwa Kiswahili? Education for Self Reliance.
Elimu ya ujamaa na kujitegemea. Sasa hii ilikuwa ni elimu ambayo ilikuwa inawafundisha watu kujitegemea. Maana yake mtu mwenyewe binafsi anapata elimu, lakini mwisho wa siku anaenda mwenyewe kujitegemea. Maana yake anaenda kuishi kama yeye ambavyo nafsi yake inapenda, ambavyo nafsi yake inamuongoza. Kinyume, yani maana nyingine ni kwamba dhamiri yake inamuongoza namna gani. Ndio maana utakumbuka Nyerere aliwahi kusema masuala ya makabila kabila, sijui madini. Yaani hayo masuala yasiwepo, yasije yakaanza kuharibu. Mi nimezungumzia kipengele kimoja tu, nikuonyeshe kwanza. Utaanza kuangalia hivi vipengele ambavyo wataona vinaenda kinyume na ajenda zao, wataviondoa. Ndio maana ile ishu ya elimu hii ya ujamaa na kujitegemea ikaondoshwa. Unajua kwa nini iliondoshwa? Someni muweze kujua, wapenzi watazamaji. Hiki kitu kilikuwa kinamfanya mtu aweze kuwa huru kwanza. Yaani kwa namna fulani anakuwa na kauhuru. Kwa ndio maana utagundua waliandaa watu wa kuweza kuondoa hiki kitu kikaondolewa. Maana yake nini? Ndio hasa mfumo wa vyama vingi ukaanza, kwa sababu sera nyingi za kuweza kupata mikopo na nini vilihitaji sera zao. Maana yake nataka nikukumbushe nini? Ili uweze kupata msaada, kwa hiyo lazima utegemee nchi fulani. Na ndio maana tunaona hata nchi kama Tanzania iliyokuwa na sera hiyo, baadaye kuanzisha mfumo wa vyama vingi, ilibidi ili waende wapate misaada IMF, ilibidi waanze kupangua ajenda walizokuwa nazo ili wakubaliane na ajenda za mataifa. Ndio maana nataka nikwambie, lazima ujue kama Marekani imeanzisha ushoga, maana yake nchi zote zinazosapotiwa na Marekani lazima watalisimamia hili swala, wakubaliane na ushoga. Mpenzi mtazamaji, naomba unisikilize, wengi hawaelewi. Na sasa nitakuleta kabisa hapa leo, tunaenda kuangalia kitu kimoja ambacho tumekwisha kukielezea habari ya Kenya. Nimekwisha kukuonyesha video moja ambayo mtu mmoja alikuwa anaitwa Paul Mackenzie. Tumesha kumsoma habari zake, ambaye tunaona kwamba serikali ilimshika kwa sababu alikuwa ameanzisha watu kule, amewapeleka msituni. Alipowapeleka msituni akawaambia kwamba wafunge na kuomba mpaka wakafa. Ndio serikali ilitoa ya Kenya taarifa hiyo. Sasa naomba leo tupite kwenye hiyo. Naomba nikazie hapo. Wewe ambaye haujui kile kinachokuja nyuma ya pazia, funguka akili yako. Wanaotafutwa hapa ni wacha Mungu wa kweli, ndio wanatafutwa hapa. Nataka nikwambie, shetani huwa anaanzisha kitu, akianzisha kitu kunakuwa na ajenda nyuma ameisuka. Lengo la kuanzisha, hata kama huyu mtu alimnyanyua yeye ili aanzishe hicho kitu, yeye anakuwa amejenga nyuma yake. Sasa nataka nikwambie, nilikuonyesha pale jinsi gani imani ya Mackenzie ambayo ilikuwa inaendana endana kidogo na imani ya watu wa Mungu wa leo ambao wana maelekezo ya kutoka mijini kwenda mashambani. Naomba sasa hapa unisikilize. Waadventista wa Sabato wa kweli ambao wanajua kiongozi chao ni Biblia na roho ya unabii, wana ujumbe watokeni mijini mwende mashambani. Sasa naomba tusikizane vizuri hapa mpenzi mtazamaji. Yote haya tunaelezana kwa sababu lengo ujiandae, ujiandae na kile kinachojia ulimwengu. Sasa huyu Mackenzie yeye akafanya vile ambavyo alivyofanya vile, kuna kitu kimeenda kusukwa pale. Kinasukwa nini? Wote watakao kuja waseme kuna ujumbe watokeni mijini mwende mkaishi mashambani, wataanza kuambiwa kwamba imani yenu ni sawasawa na ya yule Mackenzie. Maana yake waanze kuangaliwa kwa jicho baya. Sikiliza, utanielewa, bado hujanielewa, ila naomba nikueleweshe vizuri tena wewe ambaye hujanielewa. Utakumbuka kwenye video ambayo tulitoka kuiangalia katika nchi ya Tanzania, tuliona kuna watu fulani waliokuwa katika kijiji kile cha Namtumbo, ambao tunaona kwamba serikali ilienda kule. Ilipoenda kule serikali ilienda kuwaambieje? Iliwaambia kwamba wameanzisha kanisa, tena wakasema country living, na aliyesema ni mtangazaji. Sasa wakasema kuna kanisa la country living, na mwisho wa siku wakaanalyze pale, wamepinga elimu, hawataki elimu ya kidunia. Na wale watu waliwaambia kwa uzuri tu kabisa kwamba sisi kuna elimu ambayo Mungu ametuelekeza, na walikuwa sahihi kimsingi. Sasa lakini utaona kwamba kwa nini viongozi waliwafuata wakawaambia kwamba Waachane na ile elimu ambayo Mungu wao amewaagiza, wanataka wafate elimu yao. Anza kujiuliza swali. Hebu naomba tu nikuulize hilo swali. Yaani kwamba uongozi huu ulikuwa na shida gani na mtu mmoja, familia moja tu ambayo haijataka kuishi maelekezo yao ila inataka kuishi maelekezo ya Mungu? Kwa nini familia moja tu ikafatwa? Nataka nikwambie kuna kitu nyuma ya pazia, na leo ndio tutaenda ukiangalia. Nini maana yake? Sasa hivi shetani hataki watu waishi maelekezo ya Mungu, na ndio maana wanataka watu waishi maelekezo ya wanadamu. Nisikilize vizuri mpenzi mtazamaji. Ikiwa alifanya hivyo kuhusiana na swala la elimu kwenye kijiji cha Namtumbo, na mtu aliyeonyeshwa taarifa yake ni mmoja tu, maana taarifa inaonekana kama ni watu wengi, lakini aliye be published, maana hata Millard Ayo alitoa taarifa hiyo ya mtu mmoja tu, na channel zingine walitoa mmoja tu, lakini walianza kusema kama wingi wa watu ambao wameshindwa kufanya hivyo, lakini ni familia moja tu ambayo ilionyeshwa pale na ndio ikasambazwa kuonekana kama ni ya ajabu. Nataka nikwambie wengi wa Sabato wasio na ufahamu walifurahia wakasema, mnaona hao watu, wakawadharau. Lakini nataka nikwambie wewe Msabato haujui kile unachokiamini. Na nataka nikwambie tuna ushahidi wa kukupinga kwa dakika yoyote ile na wakati wowote, maana haujui unachokiamini. Nisikilize sasa nikwambie, tulipotoka hapo sasa nikurudishe Kenya. Kumbuka kwa nini nacheza na hizi nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi. Hizi nchi wapenzi watazamaji, nataka nikwambie shetani anaziangalia kwa jicho kubwa sana ambalo wengi hawaelewi. Na nataka nikwambie kuna matengenezo makubwa yanakuja katika hizi nchi. Shetani analiona hilo. Jicho la shetani linaangalia hizi nchi. Nilikwisha kuambia kidogo kuhusiana na unabii huu wa nchi ambayo ilikuwa na uvumi kama wa mabawa, lakini tunaona kabisa ni nchi ambazo zilikuwa kando kando ya mto ambao tuliona uliokuwa unapita Kushi, Ethiopia. Nikakueleza habari za Kenya, nikaanza kukueleza habari za Tanzania. Ninataka nikwambie kwamba nchi hizi kuna kitu shetani ameona kupitia tawala za ulimwengu. Kumbuka utawala wa upapa unatoa nguvu kwa joka. Maana yake kama unatoa nguvu kwa joka, huu utawala huu unaziangalia kama vile joka anavyoziangalia hizi nchi. Nataka nikwambie zitawekewa vikwazo ambavyo hujawahi kuona. Nisikilize, sasa hivi tunaonekana kama kuna kauhuru, yani kana kwamba hamna kitu kinatokea, lakini nataka nikwambie ni bomu linasukwa kubwa kwa utaratibu. Lakini nataka nikwambie likija kulipuka, wengi watakuja waone kwamba kumbe ilikuwa ni ajenda nyuma ya pazia. Sasa naomba unisikilize. Kenya baada ya huyu Mackenzie sasa kuanzisha hicho kitu, tunaona kwamba nikakutolea habari za NTV walizoelekeza ni linki. Mungu anisaidie nikuwekee linki pale chini ili uone ile video, usisahau kuipitia. Wengi nimewataarifu huko kwenye nani mbalimbali kwamba ipitieni hiyo video ili muielewe hii ninayowaambia, kwamba sasa Mackenzie hapa tunaona kwamba alipoanzisha hicho kitu, maana yake tayari kumeenda kuibuka na kitu ambacho nilikwambia. Na haya mpenzi mtazamaji, nilikuwa nakueleza hata kabla hayajatokea. Nikakwambia kabisa kwamba hapa kilichoanzishwa cha Mackenzie wanaenda kutafutwa wa imani ya kweli, imani ya wale kweli watu wa Mungu wanaenda kutafutwa na kusakiziwa huko. Je, ndio hayo kweli yametokea? Naomba usikilize hii video. Sikiliza hii video uone kwamba ndio je yaliyotokea. Sikiliza.
Jopo kazi maalum lililochunguza mauaji ya Shakahola sasa limependekeza kubuniwa kwa tume maalum itakayodhibiti shughuli za makundi ya kidini. Jopo kazi hili lililowasilisha ripoti kwa Rais William Ruto hii leo pia limependekeza makundi mapya ya kidini kupigwa msasa mkali zaidi kabla ya kupewa vibali.
Katika ripoti hiyo iliyokabidhiwa Rais William Ruto Jumanne katika ikulu ya Nairobi, jopo kazi hilo linaloongozwa na Mutava Musyimi limetoa mapendekezo kadhaa ambayo inasema yatasaidia kuondoa mafunzo potovu na ya kuchochea kutoka kwenye madhabahu. Mojawapo ya mapendekezo hayo ni kubuniwa kwa tume ya masuala ya kidini ambayo itakuwa inayasajili makundi yote ya kidini Kenya, kupiga msasa makundi yaliyo na mafunzo potovu, kuunda sera ya kidini nchini na kushauri serikali kuhusu masuala ya kidini.
Number one is to protect our freedom of religion in Kenya and to also make sure that that freedom is accompanied by protection from those who want to abuse religion for other reasons.
Tume hiyo itakuwa na mwenyekiti atakayeteuliwa na rais, mwanasheria mkuu, mwakilishi wa muungano wa mashirika ya kievangelisti, mwakilishi wa muungano wa makanisa nchini NCCK, mwakilishi wa makasisi wa Katoliki, mwakilishi wa baraza kuu la Waislamu nchini SUPKEM na mwakilishi wa baraza la Wahindu nchini. Mapendekezo mengine ni kubuniwa kwa afisi ya msajili wa makundi ya kidini na pia kubuniwa kwa mahakama ya kutatua migogoro ya makundi ya kidini. Mapendekezo mengine ni kukazwa kamba kwa usajili wa makundi ya ibada, ikiwemo kuwepo kwa jopo maalum la kukagua maombi ya usajili, machifu na wazee wa mitaa wakihusishwa kwenye mchakato huo. Ripoti hiyo pia inapendekeza kwamba makundi yote ya kidini yatakuwa yakitoa hesabu za fedha zote ambazo zimepokea kila mwisho wa mwaka.
The next steps on the discussions on the policy framework that you have suggested, on the legal framework that you have suggested, will be informed by the broad views, perspectives, ideas, suggestions from the people of Kenya.
Kamati hiyo ilibuniwa baada ya watu 400 kufariki katika msitu wa Shakahola baada ya mhubiri Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International Church kuwaagiza wafuasi wake kufunga hadi wengine wakafariki. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Nairobi.
Sasa mpenzi mtazamaji, baada ya kusikiliza hiyo video, naomba sasa tega sikio lako vizuri ili twende kuangalia hapa kwamba video hii tunaona kabisa kwamba baada ya kutokea imani ya Mackenzie huyu, tunaona kwamba jopo liliundwa, jopo maalum liliundwa, na ili jopo ambalo limeundwa ni jopo linalochunguza mauaji ya Shakahola. Sikiliza sasa hapa maneno haya, najua unaweza ukawa umesikiza video kwa haraka, unaweza ukawa haujaanalyze. Nimeanalyze kwa ajili yako. Sikiliza, wameanza kuzungumza maneno yafuatayo. Wanasema kwamba tume ambayo wameiunda maalum itakayothibiti makundi yote ya kidini. Anza sasa hapo. Yaani tume wameiunda ili ithibiti mambo yote ya kidini. Maana yake nini? Serikali inaenda kuingilia dini. Sikiliza. Nitakurudisha kwenye kitabu cha Ufunuo. Subiri, tuendelee kwanza tuanalyze waliyosema. Sikiliza. Kwa hiyo tume hii itathibiti makundi ya kidini, lakini pili wakaongezea wakasema makundi mapya ya kidini kupigwa msasa mkali zaidi kabla ya kupewa vibali. Nisikilize mpenzi mtazamaji, makundi mapya ya kidini yapigwe msasa kabla ya kupewa kibali. Maana yake nini? Msasa ni kitu gani? Wanayapigeje msasa? Kwa wale wasioelewa Kiswahili hicho, yani maana yake wana review, wanaangalia msingi wa imani yao ni ipi ndio waweze kuruhusu kuwapatia kibali. Sikiliza, sio maneno yangu. Twende sentensi ya tatu aliyosema. Mkataba unasemaje? Anasema hivi, mkataba utasaidia kuondoa mafunzo potovu. Yaani mkataba ambao serikali unaenda kukubaliana nao unaenda kuondoa mafunzo potovu. Wao wanaita mafunzo potovu. Underline hilo neno mafunzo potovu. Mafunzo potovu maana yake nini? Cha kwanza utaanza kuangalia imani ya Mackenzie, wataichukulia hivyo. Kwanza amechukua watu akawapeleka wapi? Msituni. Umeona hicho kitu? Maana yake anza fumbuka macho, Mwadventista unayefanya matengenezo, fumbuka macho. Kama usipoelewa haya utakuja uelewe, ila umekwisha kuchelewa. Maana yake nini? Wanatafutwa hapo watakao kuja na agenda tena ya country living, ndicho wanachokifanya. Haya ni mambo ambayo ni siri zao zimefichwa chini ya pazia, lakini nataka nikwambie watu wa Mungu watawekewa kama maji, watazisoma kama maji, wataona kwa uwazi, ila wasiotaka kuelewa, ambao wamefungwa na giza la upofu wa elimu za kidunia hizi, hawataweza kuelewa.
Ndio maana Danieli akasema ni wenye hekima tu ndio watakaoelewa. Sasa nisikilize, huu mkataba huu ambao unaondoa, wanasema utapinga yote mafundisho ya uongo, maana yake nini? Umesukwa kwenye ajenda ya Shakahola. Maana yake nini sasa? Huyu mtu alichukua watu akawapeleka huko msituni. Maana yake nini? Amewapeleka kwenda kuwafundisha mafundisho ya kwao. Wanajenga kitu gani? Wanajenga kwamba kundi lolote la watu ambao watawapeleka watu msituni, nyikani, country living. Sikiliza, yani usikilize kwa makini mpenzi mtazamaji, usiondolewe hapa. Mruhusu Baba tusaidie mtazamaji aweze kuelewa hiki. Naomba unisikilize mpenzi mtazamaji. Unaanza kupata injili gani iliyokuwa inatoka nyikani? Injili gani ambayo kwenye Biblia imetoka nyikani? Ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Yohana Mbatizaji alilia akitokea nyikani. Sikiliza, ujumbe wa Yesu Kristo ambaye alitanguliwa na Yohana ulitokea nyikani. Maana yake nini? Unaapa ni vita inaenda kusukwa na injili inayotokea nyikani. Kwa maana yake ni nini? Inaenda kutafutwa sauti ya mtu aliaye kutokea nyikani. Maana yake ni nini? Wanaenda kutafutwa wana matengenezo halisi ambao wataiandaa njia ya Bwana. Kumbuka sauti ya Yohana ilikuwa itengenezeni njia ya Bwana. Sikiliza. Kwa hiyo wote watakaotengeneza njia ya Bwana kutokea country living, kutokea maisha ya mashambani, ndio wanaenda kutafutwa. Amka mpenzi mtazamaji, muda umeisha. We don't have any time to lose. We don't have any time to play man. Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kutafuta sifa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4:3 inasemaje mpenzi mtazamaji, tukiwa tunaendelea kukuonyesha hayo mambo kwamba muda umeisha. Wapenzi watazamaji, nataka nikwambie Biblia yangu inasema Wakorinto wa pili 4:3 anasema, lakini ikiwa injili yetu imestilika, imestilika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Anasema isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie ikiwa injili yetu imestilika, imestilika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii, Mungu wa herufi ndogo, amepofusha akili zao wasioamini, hata isiwazukie nuru ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, kama hauyaelewi haya, Mungu wa dunia hii wa herufi ndogo ambaye ni shetani amepofusha akili yako. Sasa naomba unisikize mpenzi mtazamaji, haya tunayokwambia sio kwamba tunatafuta utukufu, sio kwamba tunatafuta sifa, sio kwamba tunatafuta kujipendeza mbele yako mpenzi mtazamaji. Injili yetu sio hiyo mpenzi mtazamaji. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 2, anza na mstari wa kwanza. Nitaanza kusoma mpenzi mtazamaji. Anasema, maana ninyi wenyewe ndugu mwajua, mwakujua kuingia kwetu kwenu, ya kwamba hakukuwa bure. Fungu la pili, lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri. Sikiliza, Paulo anasema haya maneno akiwa na uchungu, akiwa na uchungu na kundi ambalo anatamani waweze kuokolewa. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie wengi wanaogopa kufa, lakini natakwambia kama unaogopa kufa, dakika hii ya mwisho umepoteza, hautaenda kuokolewa. Sikiliza, anasema fungu la pili, lakini tukisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, kama mjuavyo katika Filipi, twalithubutu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana. Haleluya! Sikiliza fungu la tatu, anasema Paulo, fungu linalonifariji katika maisha yangu. Sikiliza, anasema kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya Hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Kwa nini? Sikiliza fungu la 5. Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo. Mungu ni nini, mpenzi mtazamaji? Mungu ni shahidi. Sikiliza, hatuna maneno ya kukupendeza, hatuna maneno ambayo tunataka sifa kutoka kwako, lakini tuna neno moja tu, Injili Mungu aliyotukabidhi tuihubiri, ndiyo tunaileta kwako. Yumkini mmoja akaokolewa kwa ajili yake. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, kibali cha kuihubiri Injili kimetoka kwa Mungu. Kibali cha elimu ya kweli kinatoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyetuleta, Mungu ndiye aliyefanya mimba zetu zikatungwa katika matumbo ya mama zetu. Sio mwanadamu ambaye ndio atakuja kukuelekeza mtoto wako mpatie elimu gani. Ni Mungu ndiyo ambaye atakuelekeza elimu gani ambayo mtoto unatakiwa mpatie. Maana yake yeye ndiye anajua kwamba nimewapa mamlaka haya, muwafundishe watoto wenu njia yangu. Lakini kuna sauti hapa inakuja kinyume, nasema tuletee mtoto wako tumlee. Mlete mtoto wako akiwa mchanga. Mlete mtoto wako tumpatie elimu yetu. Tena anakulazimisha. Nataka nikwambie, lazima haitoki kwa Mungu, lazima inatoka kwa mwanadamu, kwa shetani ndio lazima inakopatikana. Mungu halazimishi. Na ndio maana Mungu anakwambia tu, nimekuwekea haya, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, mema na mabaya, baraka na laana. Lakini anakwambia chagua mema ukaishi. Anakupa shauri. Kitabu cha Ufunuo anakupa shauri, mpenzi mtazamaji. Lakini kuna sauti inaenda kukwambia kwamba mlete mtoto wako akiwa mchanga. Yaani mtoto mchanga akapata elimu ya kidunia, sera za kidunia. Wanakwambia mlete mtoto ana miaka 5, usipompeleka unapelekwa jela. Wapenzi watazamaji, ni heri tuchague jela kuliko kupotea. Ufunuo, yote haya Mungu aliwaonyesha watoto wake. Mungu alimwonyesha mtu huyu aliyeachwa bila kufa akawekwa kwenye pipa la mafuta. Mpenzi mtazamaji, Mungu akiwa hajaruhusu ufe hautakufa. Mungu akiwa hajaruhusu ufe hautakufa. Yohana huyu alipowekwa kwenye mafuta, pipa la mafuta yanayochemka, Mungu alisema hapana, bado mwanangu ana ujumbe. Nisikilize mpenzi mtazamaji, wakampeleka mtoto wa Mungu huyu katika kisiwa kibaya na kibovu ambacho kilikuwa ni gereza. Underline neno gereza, takuja nikwambie gereza. Akapelekwa kwenye gereza kubwa ambalo lilikuwa ndio gereza la kutisha kipindi cha zama za Rumi kutesa. Ilikuwa unapelekwa katika kisiwa kibaya mno. Wengi wanaposoma Patmo, lakini wanafikiri tu Patmo, lakini hawatafakari what is Patmo. Patmo, wapenzi watazamaji, lilikuwa ni gereza baya mno. Wahalifu walioshindikana enzi hizo, zamani za Rumi kutawala, walikuwa wanapelekwa kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo, wapenzi watazamaji, unapokisoma historia yake, ni kisiwa chenye kutisha mno, kisiwa kilichokuwa na wanyama wakali, kisiwa kilichokuwa kinatisha, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo lazima tungeangamia kule. Kulikuwa hakuna usalama Patmo. Lakini nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, Patmo ndio ilikuwa sehemu ya upweke, sehemu ya utulivu, sehemu ya bidii sana kwa mtu wa Mungu kumlilia Mungu, sehemu ambayo mtu wa Mungu alisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ilimwijia Yohana wa Patmo akilia katika gereza lile la upweke kule. Mungu akamletea maneno yafuatayo, Ufunuo 2:10. Yesu akamwambia baada ya Yohana kulia sana, akamwambia usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Sikiliza, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya! Wengi wanaogopa leo kuingia gerezani kwa sababu ya kusimamia ukweli, lakini nataka nikwambie Mungu amekwisha kuelekeza kwamba tazama, huyo Ibilisi kupitia tawala zake mbalimbali atawatupa baadhi yenu gerezani. Kumbuka, shetani hatakuja unamwona huyu sasa ananipeleka gerezani. Ni kupitia tawala za dunia ambazo zimesuka haya magereza. Sikiliza, twende, takuonyesha. Tunarudi hapo kwenye imani hii, kwenye tume hii walioandaa. Hii tume walioandaa kusema kwamba watapinga hayo mafundisho potovu, wameunda kitu gani? Sikiliza kwenye hiyo video uliyosikiliza, irudie tena kama hujaisikiliza mpenzi mtazamaji. Hata kabla hujaendelea mbele, isikilize tena, analyze zile point. Point nyingine waliyosema ni hii hapa, ndio uone kwamba watu wa Mungu wataenda kuwekwa magerezani sio muda mrefu. Nataka nikwambie magereza yatakuwa nyumba zao za kifalme, tumekwisha kuona. Watamlilia huko Mungu kama Yohana alivyofanya. Kwenye tume hiyo wamesemaje? Wamesema tume itakuwa inaishauri serikali kuhusu masuala ya kidini. Umeona hicho kitu? Yaani hiyo tume ndio inaenda kuishauri serikali kuhusu masuala ya kidini. Alafu nini kinaendelea? Wamechagua wanani watakuwa wameunda ile tume. Sikiliza, wamesema, umesikia mwenyewe, ushahidi ni kwenye video hiyo. Wamesema mwenyekiti atateuliwa na rais. Sikiliza, mwenyekiti wa ile tume atateuliwa na rais. Sikiliza, alafu mwanasheria mkuu atawekwa. Sikiliza. Usifikiri watu wa Mungu watawekwa gerezani na shetani atakuja aonekane na ndo anaweka gerezani. Hapana, ni kupitia tawala hizi za dunia ndio zitakazowapeleka gerezani. Sikiliza, anasema mwanasheria mkuu na wawakilishi wa makanisa wametajwa hapo. Makanisa yametajwa hapo, Evangelical, Buddha, Katoliki imetajwa hapo. Mpenzi mtazamaji, wote hao wameunda hii tume ambayo inaenda kushughulikia wote watakaoenda kinyume. Sikiliza, ukiona tu neno Katoliki pale, yani jiongeze, nishakueleza. Yaani ukiona tu hilo jina pale, jua utawala wa upapa pale upo. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, amka wewe usinziae. Muda umeisha mpenzi mtazamaji. We don't have any time to lose. Hatuna muda tena wa kupoteza katika elimu za kidunia, ili hali uhuru wako, uhuru wangu unaenda kukandamizwa mpenzi mtazamaji. Nataka nikwambie yaliyopangwa nyuma ya pazia ndiyo hayo. Nataka nikwambie leo tunaenda kuona kwamba nini kinachoenda kujiri hapo. Nataka tumalizie kwanza walichokijadili hapo, alafu nikuonyeshe nimalize kabisa. Sikiliza, anasema kukazwa kamba ya usajili wa makundi ya ibada. Wamekisema hicho kitu hapo. Makundi yote ya ibada usajili wake utakazwa kamba. Na ndiyo maana nitakwambia kabisa kwamba kuna umuhimu wa kurudi milimani kwenda kuisikia sauti ya Mungu. Naenda kurudi kwa Waldenses sio muda mrefu hapo, naenda kusomea mpenzi mtazamaji. Ndio tutakuja kuelewa kwamba Waadventista wa Sabato kuna elimu tuliyopewa ambayo ni ya kuandaa watu kusimama katika yale yanayojia ulimwengu, na wote ambao hawataifuata hii elimu watapotea. Tuna miaka michache tu iliyobaki. Upapa una ratiba yake ya kukamilisha ajenda zake, na Mungu ratiba yake nayo tayari amekwisha itoa, na upapa unaangalia kwamba muda wake unauangalia kwenye ratiba ya Mungu, na wengi wanavyoangalia ratiba za masuala ya upapa wanazidharau. Lakini nataka nikwambie, shetani alijua muda wake. Muda wake aliujua wapi? Kuangalia ratiba ya Mungu ilikuwa imesemaje. Maana yake ndio maana shetani, Mungu akasema kabisa alishuka duniani mwenye ghadhabu, akijua kabisa ana wakati mchache. Funuo 12:12. Maana yake nini? Shetani aliona ratiba ya Mungu inasoma, muda ninaokupa ni mchache tu, nitakuangamiza. Na tunaona kwamba shetani analijua hilo, na ndio maana anapanga ratiba zake. Lakini tunapoonesha ratiba za ulimwengu, watu wanakwambia unapanga ratiba ya Mungu. Watu wanafikiri kwamba tunaongozwa Kwa upofu. Hatuongozwi kwa upofu wa wapendwa, tunaongozwa kabisa na ratiba ya Mungu ambayo inatueleza miaka 6,000 ya kuwepo ulimwenguni. Lazima tujue kabisa kwamba tumefikia wapi katika historia ya unabii. Wengi yanapoelezwa hayo wanapinga. Sikiliza, watakuja kuelewa, lakini wamekwisha kuchelewa. Endelea hapo. Wanakaza usajili. Maana yake nini? Watakaza usajili. Na ndio maana sasa hivi watu wa Mungu wanatakiwa wajue tupo katika kipindi ambacho tunatakiwa sasa kuishi mashambani ambako hatutategemea usajili wa mwanadamu kwa ajili ya kuipeleka kweli ya Mungu. Na leo sasa nitaenda kugusia pia kidogo kwa home churches, makanisa ya nyumbani. Wapendwa, kama hatutaimarisha haya, hatutaenda kusimama. Waldenses nitakuonyesha walichokifanya. Rumi ilipoanzisha sheria nzito ya kufanya watu wasimwabudu Mungu katika dhamiri, walifanya nini? Nitakuonyesha. Sikiliza. Mackenzie huyu mpenzi mtazamaji, ni amewekwa tu kama ajenda na shetani ili wanaoenda kutafutwa ni wengine kabisa. Hiyo kwa sababu nisikize mpenzi mtazamaji, hauwezi ukaanzisha sheria ya kitu fulani, lazima uibue kitu fulani. Nilikwambia hata kwenye magonjwa kama uviko waliouleta, nilikwambia kwamba wanaanzisha ugonjwa ili waibue sheria, sera mbalimbali. Hayo tulikwisha kuyaona hata kwenye somo la Disease X tuliangalia. Kwa hiyo wanaanzisha vitu ili waanzishe vitu fulani. Kwa hiyo hii kitu ni shetani ameianzisha, akianzisha hiyo ili apitishe sera na sheria zake kupitia tawala za ulimwengu. Kwa hiyo huu ni mtego tu umewekwa wa kuanzia. Fumbuka akili, fumbuka macho yako, watu wa Mungu hawataachwa gizani. Sikiliza, anaendelea kusema hapa, ibada maana yake kama usajili utashikiliwa hivyo kwa vitu vizito kufungwa, maana yake nini? Ibada itafanywa kama serikali inavyotaka. Ndiyo maana yake, kwa sababu serikali ikidhibiti masuala ya ibada, maana yake mwenye ibada ni serikali, sio Mungu. Sikiliza, nataka nikwambie hapa mpenzi mtazamaji, najua nafuatiliwa na watu wengi, nafuatiliwa hata na viongozi wengi, maana Mungu hata kuna viongozi anaenda kuwaokoa. Na nataka nikwambie kwamba asingekuwa Danieli, Meshaki na Abednego kusimama kinyume na mtawala huyu Nebukadreza kwenye Danieli 3, nataka nikwambie Nebukadreza asingemjua Mungu wa kweli. Nebukadreza aliabudu upagani ambaye alikuwa hajui kama kuna Mungu, lakini nataka nikwambie kupitia vijana watatu wenye umri wa chini ya miaka 17, wenye umri wa miaka ya chini 16, walisimama na ukweli wa Mungu kuonyesha ubaya wa elimu ya Nebukadreza, kuonesha ilikuwa msingi wake, kumbe inapelekea kuabudu sanamu. Na ndio maana wakasimama imara kupinga. Nataka nikwambie kupinga kwa vijana hawa watatu kulisaidia mfalme huyu asiyemjua Mungu akamjua Mungu. Nataka nikwambie Danieli sura ya 4 ni sura ambayo wengi wanajua aliandika kabisa ni Nebukadreza. Nataka nikwambie Nebukadreza alimjua Mungu kwa sababu ya vijana watatu waliojitoa kikamilifu kuisimamia kweli. Ujumbe kwa vijana wa leo, nataka nikwambie wewe kijana, usijione ni mdogo na miaka 13, 14, usijione ni mdogo. Kulikuwa na vijana waliosimamia ukweli, mfalme akamwona Mungu. Nataka nikwambie mtoto, usikate tamaa kwa kusimamia kweli yako. Mfalme fulani atamwona Mungu, rais fulani atamwona Mungu. Leo watu wanaogopa hata ukitaja rais wanakwambia unataja nini, uogopi kufa. Nataka nikwambie sauti ni za mapepo hizo. Rais anaweza kuokolewa na sauti ya mtoto mdogo. Kiongozi mkubwa anaweza kuokolewa kwa mtoto mdogo. Danieli aliposimama katika mfalme yule, katika shimo la tundu la simba, mfalme yule alimjua Kristo. Mfalme alimwombea mpaka Danieli kwenye tundu la simba. Mfalme alimjua Mungu zaidi wa mbinguni. Nataka nikwambie zamu hii watakaoenda kusimamia ukweli, nataka nikwambie kuna viongozi wa serikali wataokolewa, kuna viongozi wa kidunia ambao huenda walipinga kweli wataokolewa kwa sababu ya msimamo wa mtu mmoja mwaminifu, kwa sababu ya kijana mmoja mwaminifu, kwa sababu ya mtoto mdogo mwaminifu. Usiogope mpenzi mtazamaji, kaza mwendo.
Mungu atakusaidia. Sikiliza haya makundi. Kwa hiyo imani ya Mackenzie imewekwa tu ili serikali za dunia zipitishe hizi sera za kusimamia dini. Nataka nikwambie, serikali ikisimamia dini, Mungu atakenda kuabudiwa, sio Mungu wa mbinguni. Mpenzi mtazamaji, fumbuka macho yako. Fumbuka macho yako mpenzi mtazamaji. Sikiliza, nini hiki sasa kinachoendelea hapo? Kama umeisikiliza video yako vizuri, kama hujaisikiza irudie tena, nasisitiza. Wametaja kitu kifuatacho. Wamesema hivi, makundi yote ya kidini yatakuwa yakitoa hesabu za fedha zote ambazo zimepokea kila mwisho wa mwaka. Anza sasa kufumbuka akili mpenzi mtazamaji, umefungwa na kitu gani? Mungu akusaidie uone, ufumbuke upofu. Serikali inaenda kukusanya mapato yote ya dini, mapato yote ya kanisa fulani, alafu ieleze imekusanya mapato kiasi gani. Unakumbuka kipindi nilipokuambia kuhusiana hata na fedha zote zikiwa zinakusanywa zinapelekwa Vatican, wanazifanyia tathmini. Sikiliza mpenzi mtazamaji, fumbuka akili yako. Sijasema haya maneno, kaisikilize hiyo video vizuri. Mwisho wa mwaka wanapeleka mapato yao yote kwa serikali kuonyesha tumekusanya mapato haya. Kweli mpenzi mtazamaji, hauoni kwamba ni muunganiko wa kanisa na serikali? Muungano wa kanisa na serikali kutesa watu wa Mungu. Nataka nikwambie, serikali inapoungana na kanisa na dini, ujue kinachoenda kutokea ni persecution for God's people. Ni mateso kwa watu wa Mungu wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Funuo 14:12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Nisikilize mpenzi mtazamaji. Sikiliza, anaendelea kusema hapo nini? Tunaendelea kuona sasa. Hizo habari umeona hapo mwisho anasema zimetokea katika msitu wa Shakahola. Aha, maana yake waliwaambia nini? Wamemalizia, waliwaambia wafunge, wafunge mpaka wakafa. Maana yake nini? Serikali sasa kwa muktadha huu wataenda kuzuia hata masuala ya mfungo. Yaani ndiyo maana yake, kwa sababu kama yeye aliwaambia watu wafunge mpaka wakafa, maana yake watasema kwa vile sisi sasa tunaenda kudili na haya mambo, kwa maana yake tutapangiwa taratiba ya mfungo. Nataka nikwambie, ninajua kiongozi mmoja ananifuatilia, natamani kuokolewa, na mimi najua kabisa hilo kwamba kuna watu wataokolewa kupitia mahubiri haya, ni viongozi wa serikali wataokolewa kupitia mahubiri haya. Sikiliza, hata we kiongozi wa serikali sikiliza, kwa ushauri tu mzuri ambao naweza nikautoa hapa, kwa sababu serikali tunazitambua serikali za kidunia, lakini serikali za kidunia hazipaswi kuwa juu ya Mungu. Serikali ya kidunia inapokuwa juu ya Mungu, maana yake inamkataa Mungu, hatutakiwi kuitii. Na ndio maana wengi wanatumia fungu vibaya ya Warumi kuhusiana kwamba mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Yaani tunatambua uwepo wa mamlaka, lakini mamlaka zile za kiserikali hazitakiwi kuwa juu ya Mungu. Na ndio maana kama utakumbuka kipindi cha Magufuli alikuwa anamtajataja Mungu sana kwamba tunaongozwa na Mungu, tunaongozwa na Mungu. Yaani maana yake nini? Lazima kwanza usiweke sheria yako juu kuzidi ya Mungu. Muulize kwanza Mungu anasema nini, na watu watakaosimamia kwa Mungu waache, vinginevyo utapotea, utaangamia. Maana yake nini? Ushauri sasa hapa, serikali ya Kenya haikutakiwa. Huu ni ushauri, hata kama hii video ikimfikia Rais Ruto ni ushauri, kwa sababu ushauri unatolewa wakati wote, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ushauri unaweza ukamfikia hata yeye anapokuwa chumbani mwake. Ushauri maana yake Rais Ruto alitakiwa kufanya nini? Alitakiwa angalie tatizo limetokea la Mackenzie, amefanya, amefungisha huko, adhabu inamuhusu yeye, inamuhusu yeye kutokana na kosa alilolifanya, na ndio wanaliangalia kutokea kosa lile, lakini kosa lile lisifanye likaja likazuia mambo mengine tena ya ibada yakaanza kuongozwa na kiserikali, wakati ibada haitakiwi kuingiliwa kabisa na serikali, haitakiwi kabisa. Yaani kwa mfano Ngoja nikupe mfano. Leo tuna makabila mbalimbali na ndio hivi watu huwezi kwa mfano ukachukulia kwamba kabila moja kwa sababu ameonekana mmoja ni mshamba, unaashumu kabila lote ni washamba. Utaonekana sio mtu ambaye unafikiria. Lazima ufikirie nini? Kosa linapofanyika kwa mtu mmoja linashughulikiwa lile kosa, sio kutunga sheria au tume ambayo itadhibiti kabisa masuala yote ya ibada. Maana yake ni nini? Ukiona kuna kitu hiki kitaenda kuingilia uhuru fulani, maana yake kuna watu hawatapatiwa usajili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wataonekana kuna baadhi ya mafundisho huonekana kuendana na ile imani. Kwa mfano, katika ibada ya kweli kuna kufunga, na watu wa Mungu walifunga. Hata kwenye Biblia wapo waliofunga. Yesu alifunga siku 40. Sasa kama Yesu alifunga siku 40, maana yake wapo wataweza kufunga, hata watafunga siku nyingine hata kama wasipofikisha 40. Lakini yani nazungumzia kwamba kwa kufunga, wapo walifunga siku 3. Na wapo kabisa Biblia imeeleza walifunga siku 3 mpaka Yesu akamwambia wapeni chakula wataangamia, wataanguka. Lakini aliyewaruhusu wafunge nani? Si ni Yesu? Na aliyetamka neno kwamba jamani wana njaa wapeni chakula, si ni Yesu? Kwa hiyo maana yake kuna maswala ya mfungo yapo pia katika imani ya kweli. Maana yake nini sasa? Lazima ujue kwamba wewe ukiweka sheria ya mfungo, maana yake utawadhibiti hawa kwamba fungeni kwa namna hii. Kumbe watu wa Mungu wanafunga kwa namna fulani. Kwani Paulo aliwahi kufunga mpaka siku 14. Paulo, wewe ulishawahi kufunga siku 14? Twende tu tatu, siku 14 ni nyingi. Wewe ulishawahi kufunga siku 3 bila kula? Lakini wapo watu wa Mungu walifunga kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa hiyo utagundua kwamba hii sheria itakapoenda kupita, kuna kitu itaenda kudhibiti kwenye masuala ya ibada. Hata wale mnaosoma roho ya unabii, kuna mtu gani yule alifunga kwenye ni Fareli. Kama sio Fareli ni kuna mtu fulani kwenye roho ya unabii aliwahi kufunga siku 14. Kwa hiyo uzoefu wa maisha ya mtu na Kristo inategemea. Sasa nataka nikuonyeshe nini? Sikutolei kwamba kipimo na wewe funga kama yule mtu. Yani nataka nikuonyeshe kwamba kuna wapo watakaoanza kufunga au watakaoishi maisha kama Kristo aliyoyahitaji, watakumbana na changamoto ambazo zitawafanya kushindwa kufanya kile wanachokifanya. Kumbuka, usinikoti vibaya. Maana hapa kuna watu ambao huwa wananukuu vibaya. Yaani sio kwamba na support alichokifanya Mackenzie, ila na kuonyesha kwamba kupitia kile Mackenzie alichokifanya kuna sheria zitaibuliwa ambazo zitaenda kudhibiti hata kitu ambacho ni cha kweli. Hilo nimelisema tena. Kwa wewe ambaye huamini, nilikwisha kueleza kipindi tu imetokea issue ya Mackenzie, nikatoa video, nitatoa linki pale chini, nilikwisha kutoa. Nikakueleza kabisa kwamba kupitia issue wanaenda kuunda hiki kitu. Na kweli tumeona wameunda nini? Tume. Sasa utagundua kwamba kuna siri nyuma ya pazia. Mpenzi mtazamaji, amka, amka, amka mpenzi mtazamaji. Tumefika mwisho kuliko unavyofikiri. Twende kitabu cha Pambano Kuu. Tunaenda hasa leo kuona kwamba mateso yalikuwepo tokea karne hizo ambazo watu wa Mungu waliweza kupitia, mpenzi mtazamaji. Lakini kupitia mateso hayo hawakuteteleka ili waweze kumkana Bwana Mungu wao. Nataka nikwambie hata sisi tunaenda kupitia mateso, mpenzi mtazamaji. Na haya mateso wengi wanaogopa. Wengi wanaogopa kwa sababu gani? Wanaogopa kufa. Wanaogopa kusimamia kweli mateso yanapotangazwa. Wanaogopa kuambiwa wewe ukipinga masuala haya tutakufunga gerezani. Wanaogopa. Nataka nikwambie zamu hii, kama ukiogopa, jehanamu inakusubiri. Ufunuo 21:8, jehanamu inakusubiri. Waoga wote utawekwa kwenye ziwa la moto kama vile wachawi watakavyowekwa. Ndio Ufunuo 21 inasema 8. Kwa maana utahesabiwa na wale waasi. Sura ya pili ya kitabu cha Pambano Kuu. Sura ya pili ya kitabu cha Pambano Kuu. Nitasoma kwa haraka haraka hapa mpenzi mtazamaji. Anaposema aya ile ya pili tu hapo, ukurasa kwa Kiswahili ni 31, kwa Kiingereza 39. Sikiliza. Anasema Historia ya kanisa la awali. Hiyo aya ya kwanza sitaisoma maana tulishaisoma. Yesu alipokuwa katika mlima wa Mizeituni aliona dhoruba kali na mateso ambayo ingewapitia wale watumishi wake watakaomfuata, mitume watapitia. Aliona wana matengenezo watapitia, lakini tunaona jicho lake lilipenya kabisa katika wakati unaokuja ambao ni wetu. Aliona watu wa Mungu watapitia shida. Maana yake nini? We unayeogopa kupitia shida, unaogopa kuokolewa. Nitasoma aya ya pili, anasema historia ya kanisa la awali huthibitisha kutimia kwa maneno ya Mwokozi. Mamlaka za dunia na kuzimu zilijipanga kupambana na Kristo katika ubinadamu kupitia wafuasi wake. Umeona hicho kitu? Mamlaka za kidunia na kuzimu zinaungana. Maana yake hapa kwenye hii ajenda wanaenda kuungana mamlaka za dunia na za kuzimu. Wapenzi watazamaji, usisahau Waefeso 6:10. Kwa maana kushindana kwetu, mpenzi mtazamaji, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Oh, ya falme na mamlaka, mpenzi mtazamaji, juu ya majeshi wabaya, pepo wabaya hawa katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, mamlaka za dunia na kuzimu zilijipanga kupambana na Kristo kupitia katika ubinadamu, kupitia wafuasi wake. Maana yake nini? Leo shetani anapambana na Kristo kupitia watumishi wake waaminifu wanaotaka kuishi ukweli. Sikiliza, anaendelea kusema, upagani ulitabiri kwamba kama injili ingepata ushindi, mahekalu na madhabahu yake yangetupiliwa mbali. Kwa hiyo ulikusanya nguvu zake kwa ajili ya kuangamiza Ukristo. Yaani maana yake nini? Waliona kwamba hawa watu wakiendelea kuhubiri, mahekalu yetu yatachomwa. Maana yake watu si wataachana na mahekalu. Wae, upapo unaona kama hawa watu wakihubiri, maana yake nini? Masanamu yataondolewa kanisani. Maana yake watu wataanza kuishi ukweli. Kwa hiyo kinachotakiwa ni lazima moto wa mateso uwashwe. Na ndo anaendelea kusema, anasemaje? Moto wa mateso uliwashwa, Wakristo walinyang'anywa mali zao na kufukuzwa kutoka katika nyumba zao. Walistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Sikiliza. Walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo makali, naam kwa mafungo na kutiwa gerezani. Watu wengi walitia muhuri wa ushuhuda wao kwa damu yao. Watu waungwana na watumwa, matajiri na maskini, wenye elimu na wasio na elimu, wote waliuawa bila huruma. Sikiliza, haya mateso yalianzishwa. Watu wa Mungu waliteswa, mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya kusimamia ukweli. Nataka nikwambie mateso yatakuja, lakini hatuna budi kusimamia ukweli, maana anayetuongoza amekwisha kututahadharisha kwamba najua wengi mtawekwa magerezani, najua mtauawa, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Je, mpenzi mtazamaji, kwani Yesu alikufa? Hakufa? Maana yake nini? Kama alikufa alafu baadaye akafufuka, maana yake ishara ni nini? Maana yake hata kuna watu wa Mungu watakufa, lakini bado watafufuka. Watafufuliwa na nani? Na yeye mwenyewe. Kwa nini alionyesha ishara hiyo? Maana yake ana uwezo wa kutufufua. Sikiliza mpenzi mtazamaji, kwa hiyo kufa sio hoja. Hoja ipo, je, tutafufuliwa kwa ajili ya uzima au kwa ajili ya kufa tena kifo cha milele ambacho Yesu alikishinda? Kwa hiyo watu wa Mungu hawapaswi kuogopa kifo. Kufa ni usingizi, Biblia inasema. Yesu atakapokuja atakuja kuamsha. Sikiliza, anaendelea kusema mateso haya yaliyoanzishwa na Mfalme Nero wakati wa kifo cha ushindi cha Paulo yaliendelea kuongezeka ukali zaidi au kupungua ukali kwa karne nyingi. Wakristo walishtakiwa kwa kusingiziwa kutenda uhalifu wa kuogopesha sana na kutangazwa kuwa chanzo cha majanga makubwa, njaa na tauni na tetemeko. Haya ndiyo yanaenda kuja sasa. Watu wa Mungu watasingiziwa hayo yote. Sikiliza, na pale walipogeuka kuwa watu wa kuchukiwa na kutuhumiwa na watu wengi, watoa habari hizo za uongo walikaa tayari kwa ajili ya kuwasaliti Wakristo hao wasio na hatia kwa ajili ya kujinufaisha.
Walishutumiwaje? Maana yake nini? Serikali sinaenda kuungana sana hawa viongozi wa dini watakaoasi. Maana yake wanaenda kutunga sheria. Kwa hiyo watu wa Mungu wataonekana wanaasi sheria ya serikali. Kwa sababu gani? Dini na serikali zinaungana, zinakuwa kitu kimoja. Sikiliza nini hasa kinatokea, wataitwaje watu wa Mungu? Sikiliza, anasema walikuwa wakituhumiwa kama waasi dhidi ya mamlaka, kama maadui wa dini na kero kwa jamii. Umeona hicho kitu? Anasema watu wengi walitupwa kwa wanyama wa mwituni au kuchoma moto wakiwa hai katika viwanja vya maonyesho. Umeona hicho kitu? Sasa maana yake mateso kwa watu wa Mungu yalitokea baada ya watu wa Mungu kwenda kutafuta makimbilio yao, kutafuta sehemu ya kuabudu, sehemu ya kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu katika hali ya usafi. Shuka hiyo aya hapo chini wanapoanza popote, anasema popote wafuasi wa Kristo walipotafuta makimbilio walisakwa kama wanyama wa mawindo. Unafikiri walikuwa nasakwa mjini? Walikuwa wamekimbilia milimani. Walikuwa wamekimbilia sehemu gani? Sikiliza, anasema walilazimika kutafuta maficho mahali pa ukiwa na upweke. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Anasema maandaki alimudu kuhifadhi na kuwakinga watu maelfu chini ya vilima vilivyoko nje ya mji wa Rumi. Chini ya vilima vilivyoko nje ya Rumi, mji wa Rumi, ilichimbwa mifereji mirefu kupitia chini ya ardhi na miamba. Mfumo wa njia za giza za kutatanisha zilienda kwa maili nyingi kuvuka kuta za mji. Ona, watumishi wa Mungu ilibidi mpaka wachimbe barabara chini ya ardhi. Mpaka unajiuliza walitumia vifaa gani? Mimi sielewi. Lakini nataka nikwambie mateso yalikuwa ni makali. Huu mji wa Rumi, huu mji wa Vatican, upapa huu leo watu ambao ukisema habari zake wanakuambia, "Oh, we kila siku unamtaja papa." Kesho watajua jinsi ulivyokuwa mbovu. Kesho wataelewa. Leo watu hawaelewi, ila kesho wataelewa. Umesema ratiba yake umebakiza miaka michache tu, 2030, 2031 lazima wakamilishe ajenda zao walivyosema. Kwa hiyo tusubiri tu. Sasa hivi tupo 2000 na ngapi? Tunaingia sio muda 2025. Kwa hiyo tumebakiza miaka michache, tusubiri, utakuja uone jinsi upapa ulivyo. Wengi hawajui, ila watakuja waelewe. Sikiliza, anaendelea kusema katika mahali hapa pa faragha chini ya ardhi ndipo wafuasi wa Kristo walipozika wafu wao, na hapa ndipo pia walipopata makao wakati walipotuhumiwa, kupigwa marufuku na kutengwa. Hayo yanakuja mpenzi mtazamaji, wakati mtoaji wa uzima atakapoamsha wale waliopigana vita vizuri, wafia dini wengi kwa ajili ya Kristo watafufuka kutoka katika mapango hayo ya giza na ya kuhuzunisha. Mpenzi mtazamaji, wenzetu waliteswa kwa ajili ya ukweli. Leo wengi wanakimbilia tu elimu za kidunia, na leo naenda kuonyesha ubovu wa hizi elimu. Waldenses walizikataa, walibidi waende kumtumikia Mungu. Sikiliza, hatuogopi kufa na tunatakiwa tusiogope kufa, mpenzi mtazamaji. Kufa kupo tu, yaani anayemuua hata mwenzie naye atakufa. Kufa kupo. Kwa hiyo hatutakiwi kuogopa kufa, bali tunatakiwa kuogopa kufa katika dhambi. Yesu anapokuja unafufuliwa, ila ulikuwa mtenda dhambi. Hicho ndio tunatakiwa tukiogope, maana utaenda sasa kufa, yaani utaenda sasa kuchomwa moto. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, hicho ndicho tunachotakiwa kukiogopa. Lakini kifo ambacho ni cha kuitetea kweli, kuisimamia kweli, hicho ni faida mpenzi mtazamaji, maana ukifufuliwa utaulisi uzima wa milele, kutokufa milele. Nataka nikwambie, wengi hawajui roho ya unabii inazungumza habari Kwamba hata hawa wanaowatesa watakatifu wanaishi tu kwa sababu ya wenye haki waliopo duniani. Nataka nikwambie hata hawa waovu yani wanaendelea kuwepo kwa sababu tu ya wenye haki. Hilo ni kwamba walijui tu, na wakati fulani wenye haki walifahamu. Lakini nataka nikwambie waovu, Roho ya Nabii nasema wanaendelea kuwepo tu kwa sababu ya wenye haki. Sikiliza mpenzi mtazamaji, anasema ukurasa wa 33 Kiswahili, 42 Kiingereza, anasema maelfu walifungwa na kuuawa, lakini wengine walijitokeza kujaza nafasi zao. Haleluya! Kwa hiyo watu watauliwa, sawa, watenda kweli watauliwa, watauliwa watu wanaosimamia kweli, ndiyo hiyo haina shida, lakini Mungu atanyanyua wengine kujaza nafasi zao. Kwa hiyo ukweli hautaangamizwa, yaani mpaka mwisho wa wakati ukweli hauwezi kuangamizwa. Shetani atajaribu kuwaua watu wa Mungu, lakini itafikia muda hataweza kuua tena. Mungu ametoa tu muda wa mateso na muda wa watu kufa, na muda ni mchache tu. Ndio maana Mungu ametoa muda kabisa kwamba watauawa kwa muda mchache tu. Kwa hiyo watauawa kwa muda mchache, lakini kuna muda mchache pia uliobaki hawataruhusiwa kabisa kuuawa. Na ndipo hapo hata panga zao, sijui miundu yao, sijui vitu gani vya kulia, bunduki zao zitakuwa kama vimajani tu. Kwa hiyo hawataweza tena kuwaua watu wa Mungu. Kwa hiyo hata wao wamepewa muda kabisa, yani muda kabisa wamepewa wa kufanya kazi yao. Kwa hiyo hawataendelea kuua milele. Mungu amewatoa tu wale wengine watatokea wafia dini ambao na wenyewe watakuwa katika zamu yao hiyo, lakini wapo ambao hawatakufa kabisa. Mungu atusaidie tuwepo katika idadi ya wote ambao watasimamia ukweli. Sikiliza, anaendelea kusema, na wale waliouawa kwa ajili ya imani yao walikuwa salama. Umeona? Walikuwa salama kwa Kristo, naye akawahesabu kama washindi. Umeona? Walipigana vita vizuri, nao watapokea taji ya utukufu wakati Kristo atakapokuja. Mateso waliyoyastahimili yaliwaleta Wakristo katika uhusiano wa karibu zaidi wao kwa wao na kumkaribia zaidi mkombozi wao. Umeona? Kwa hiyo mateso haya wakati fulani lazima tujue ndio yatatuleta karibu. Unajua leo hamna mateso kwa sababu gani? Tutaenda kusoma watu wameungana na dunia. Kwa maana hiyo nini? Mateso yatawafanya pia watu wa Mungu wamwombe sana Mungu. Watamkaribia Mungu sana. Watakuwa wanamlilia Mungu sana. Kumbuka hata wakati wa Pentekoste, Yesu tu alipokufa akaenda mbinguni. Tunaona kwamba alipokufa yani akafufuka ndo akaenda mbinguni. Maana hapo watu wataweka fundisho lao, wanafikiri alikufa akaenda mbinguni. Alipokufa akafufuka akaenda mbinguni. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba mitume walibaki wakimlilia Mungu katika orofa, walibaki katika orofa. Ndio maana nikakwambia underline church worship, no home worship, ibada ya nyumbani. Familia zijifunze ibada ya nyumbani, kuwa makini kuimarisha ibada zao nyumbani. Familia na familia wakikutana kwa ajili ya ibada, hiyo ndio itaenda kuendeshwa dakika hizi za mwisho. Utakuja ushuhudie, maana huko duniani sheria zinaenda kukazwa ngumu sana. Watu wa Mungu hawatakuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu katika uhuru wa dhamiri. Kwa maana hiyo kuna msingi wa kujifunza hapo. Kwa mateso yatawaleta watu wa Mungu pamoja. Mitume wakaja pamoja kwenye orofa, wakawa na umega mkate katika nyumba zao wakijifunza neno la Mungu. Kwa hiyo ndivyo inaenda kujirudia. Nataka nikwambie, yani maisha yetu mpaka kufunga historia ya ulimwengu yapo yameshaelezwa, lakini cha ajabu wengi yatakuwa kama hayakuwahi kufunuliwa. Sikiliza. Kwa hiyo hapo lazima tujue hayo ndio yatakuwa hivyo. Sikiliza, anasema mfano wa maisha yao na ushuhuda wa kufa kwao vilikuwa ushahidi endelevu kwa ajili ya ukweli. Na pale ulipotegemewa kidogo, watumwa wa shetani waliacha kumtumikia na kujiunga chini ya bendera ya Kristo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni viongozi wa kidunia watajiunga na bendera ya Kristo. Maana yake nini? Watu wa Mungu wanapojitoa muhanga, wanapojitoa kuitetea kweli, naam, hata kufungwa magerezani, naam, hata kupelekwa kwenye mahakama za kidunia, hata kupelekwa huko, wataenda kuwashuhudia watu.
Ukweli. Nimekwambia Danieli na wenzake wale watatu walipelekwa kwenye mamlaka za juu. Lengo ilikuwa ni wakahubiri wale viongozi. Kwani nani anaweza kumhubiri hapo kamanda yule wa polisi? Utampata wapi? Kwa hiyo wengine watapelekwa kule ili kwenda kuwahubiria hao. Kwa hiyo kuna watu watapelekwa kuhubiri kwa njia ya mateso. Kwa hiyo sio kwamba eti mtu amekamatwa, mtu wa Mungu, mtu anafurahi. Unaona hao wanahubiri, ona kilichompata, atakoma huko. Huyu hamjui Kristo, ni wa kumwombea. Hamjui Kristo. Mateso ndiyo yanafanya injili inaenea. Kwani kifo cha Stefano, Roho ya Unabii nasema kifo cha Stefano ndiyo kilipeleka injili kwa mataifa. Kwa mataifa walianza kujiuliza habari za Stefano. Kwa hiyo wakaanza kujifunza, injili ikaenea kwa sababu ya kifo cha Stefano. Kwa hiyo kuna vifo vya watu wa Mungu vitakuwa ni kutangaza injili. Ewe unaogopa kufa, maana yake utajikuta umepotea. Sikiliza, nataka nikwambie kwamba wengi hawajui hiyo siri. Ukurasa wa 38 Kiswahili, kitabu hichi cha Pambano Kuu, tunapoelekea karibu na kufunga, lakini bado kidogo. Sikiliza, anasema ukurasa wa 38 Kiswahili, Kiingereza ukurasa wa 48, anasema kuna swali lingine tena lenye umuhimu zaidi linalopaswa kushughulisha usikivu wa makanisa ya leo. Mtume Paulo anasema kwamba wote watakaoishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watapatwa na mateso. Kwa nini basi kwa kiwango kikubwa mateso yanaonekana kutulia? Sikiliza, sababu pekee ni kwamba kanisa limekubaliana na kupatana na kiwango cha hali ya ulimwengu, na hivyo haliamshi upinzani wowote. Sikiliza, dini iliyopo katika wakati wetu sio ile iliyo na tabia safi na takatifu iliyokuwa kitambulisho cha imani katika nyakati za Kristo na mitume wake. Anasema hii ni kwa sababu tu ya roho ya kupatana na kukubaliana na dhambi, kwa sababu kweli kuu za neno la Mungu hazijaliwi kabisa. Sikiliza, anasema kwa sababu kuna uchaji wa Mungu kidogo sana ndani ya kanisa, kiasi kwamba Ukristo unaonekana wazi kabisa kupendwa sana na ulimwengu. Hebu kuwepo na uamsho wa imani na nguvu ya kanisa la kwanza, ndipo roho ya utesaji itakapofunuliwa na moto wa mateso kuwashwa tena. Umeona? Ni kwa sababu watu wamejiunga kidogo na Kristo. Dhambi inapendwa kama walimwengu wanavyopenda, kama tulivyoona nyuma. Kwa hiyo watu wanaojidai wanampenda Kristo ndio wanapenda mavazi ya dunia, wanapenda kuungana na serikali. Leo kanisa linatafuta mkono wa serikali, linataka kuungana nao. Wanasema, oh, na sisi elimu yetu ni kama serikali inatutambua. Wachungaji hawa wanasema inatutambua jinsi gani tunavyopenda watoto wasome. Unasahau kwamba kuna elimu ya Kristo ambayo ameitoa na washiriki wengi. Wapendwa, nataka nikwambie tu hili neno ambalo huenda likabadilisha maisha yako. Washiriki wengi ni vipofu, hawataki kusoma wenyewe. Na sasa hata vitabu hivi havitafsiriwi, maana ukitafuta leo Fundamental of Christian Education, kanisa litafsiri. Viongozi hao wa kanisa wanaosema ni viongozi wa kanisa hawatafsiri. Kwa watu hawapati vitabu hivi vyenye ukweli wa leo. Nataka nikwambie Mungu anafanya hivi kwa ajili yako. Usije ukasema ukutafsiriwa hiki kitabu kwa sababu ya hao. Mungu amenyanyua wengine kukutafsiria ili uelewe. Sikiliza. Nataka nikwambie tunaingia wakati ambapo tunatakiwa kujua elimu ya kweli inapatikana kwa kuwapeleka watoto wapi? Sehemu zilizotulia kama nilivyokuambia, za upweke ambazo watajifunza, sehemu zilizo pembeni kidogo mwa mji. Tunaona kwamba watu watajifunza kweli. Waldenses walifanya hivyo, na ndio maana waliepuka mambo mengi wakaisimamia ukweli, na leo wengi hawatausimamia ukweli kwa sababu ya kujiunganisha huko. Sikiliza, anasema nini? Ukurasa wa 55 Kiswahili Pambano Kuu. Sikiliza. Kiingereza ni ukurasa wa 68 na 69 hapo. Sikiliza, anasema vijana walipata mafundisho kutoka kwa wachungaji wao. Hawa vijana wa Waldenses, sikiliza walivyofanya. Biblia ilifanywa kuwa kitabu kikuu cha mafunzo. Umeona? Hebu leo nikuulize, shule wanazoita ndio za manabii leo za Kiadventista, Biblia ni kitabu kikuu cha mafunzo? Hapana. Elimu ya kidunia ndio elimu kubwa ya mafunzo. Na ndio maana utaona vipindi kuanzia saa 2 kamili asubuhi Mpaka ratiba ya saa 9 huko si na nusu, wengine mpaka saa 11 wanasoma tu mambo ya duniani. Kitabu cha mafunzo kikuu hakifundishwi. Mpenzi watazamaji, hilo tu huo ni bado ni tatizo. Hapa Waldenses wachungaji wao waliwafundisha kwamba Biblia ndiyo kitabu kikuu cha mafunzo. Endelea. Anasema hivi, lakini pia usikivu uliwekwa katika nyanja nyingine za elimu ya jumla. Injili ya Mathayo na Yohana pamoja na nyaraka nyingine vilikaliliwa na kuwekwa vichwani. Leo unaweza ukawaambia watoto eti ukalili Injili ya Mathayo. Ni kitu hakiwezekani. Ndio maana aliyesoma nikakwambia kwamba hata mafungu mengi, ijapokuwa akili zetu zimeharibiwa sana na elimu ya kidunia, kimsingi yani zimeharibiwa mno. Tunamshukuru Mungu tu hata muda mchache tu aliotutoa huko. Tunamshukuru sana kwa sababu akili zinaenda kuharibiwa, hazitaweza hata ukalili. Utakuwa unamwona mtoto anatembea na kikaratasi anakalili masuala ya duniani kule. Anakalili kabisa, anaenda anaimba hadi juu ya mlima, anaimba elimu ya duniani. Nataka nikwambie hawezi kuimba hivyo maneno ya Mungu. Kwa hiyo atakalili mambo ambayo hataenda kuyafanyia kazi katika maisha. Hataweza kuandaliwa, na ndio maana mpe Biblia kalili uone, ataona ni mzigo mzito sana. Kwa nini? Hii elimu inaenda kuvuruga wewe kumjua Mungu. Na leo nitaenda kueleza ubaya wake. Sikiliza. Anaendelea kusema, baadhi ya maandiko yaliyoandikwa kwa mkono yalijumuisha Biblia nzima, mengine yalihusu sehemu tu zilizochaguliwa, ambayo baadhi ya mafafanuzi rahisi ya mafungu yalikuwa yameongezwa na wale waliokuwa na uwezo wa kufasiri na kueleza maandiko kinaganaga. Kwa kufanya hivyo, walifunua hazina ya ukweli ambayo ilifichwa kwa muda mrefu sana na wale waliotafuta kujiinua wenyewe juu ya Mungu. Umeona? Walificha Biblia hata haikujulikana. Lakini hawa watu walijitahidi kuikalili Biblia wakaiweka kichwani. Na ndio maana hata ilipofikia hatua wameelewa, watoto wao sasa walipelekwa kule wakati fulani, maana wengine wanaweza akatumia hiyo nukuu kwa hoja yao kwamba mbona Waldenses walienda sijui shule za Ufaransa, walienda kule kupeleka Injili, isiyo kwenda kusoma kule ili wapate wajinufaishe elimu ya kidunia. Kama leo unasoma eti ili nikapate hela. Walipeleka kule Injili ya kweli, walienda kama kusoma wakiwa wamefundishwa elimu nyumbani, wakapeleka kule vijizuu, walivificha kwenye mavazi yao, na walienda wakafanya mpaka hata shule nzima ikamjua Kristo. Na utawala huu uliokuwa upendi ukweli, tunaona wakataka kuchunguza jinsi gani uasi ulivyofanyika, lakini hawakujua. Kwa hiyo hawa waliandaliwa kwa ajili ya kwenda kupeleka ukweli. Ni tofauti na leo tunaandaliwa kwa ajili ya kutegemea hizo elimu ambazo sasa misaada hiyo itakuja ikome, na wengi tutakutwa tutateseka sana. Kwa sababu gani? Tulitegemea huko. Mungu atusaidie. Sikiliza mpenzi mtazamaji, hiki kitu ninaenda ukiongea cha mwisho kabisa ambacho tutaenda kufunga nacho. Naomba nizungumzie habari sasa ya hii elimu ilivyo mbaya, na ndio maana leo imekuwa ni gereza. Na hiki tukipata kipindi tutaizungumzia. Kipindi tukikipata cha kuzungumzia hiki tutakizungumzia hiki kitu. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kuna msanii mmoja anaitwa Lucky Dube. Sasa kwa wale wenye dhihaka, sifundishi hapa watu wakasikize miziki ya kidunia. Ni sawa na tulivyokuwa tunaelezea movie za zilizokuwa zinagusa unabii, tulizielezea, ila hatukuwa na maana watu wakaone movie zile, wakawa wanaangalia mamovie. Ila hii nataka tu kukuonyesha ili ujue kwamba hivi vitu ni gereza kubwa. Ni gereza kubwa kwa sababu gani? Kuna huyu msanii mmoja anaitwa Lucky Dube. Lucky Dube na kina Bob Marley, hao ni watu ambao wametokea katika hii wanaita Rastafarian, hao ambao huwa hawali nyama kimsingi, huwa hawali nyama katika mafundisho yao. Na kumbuka katika kutokula nyama pia ni fundisho la wana matengenezo wa kweli au WASABATO wa kweli ambao wanafahamu hii kweli. Wanajua kabisa kutokula nyama ni mojawapo ya masomo ambao wanatakiwa watembee nayo.
Na tutaenda kuona kwamba mtu ambaye anakula nyama hataelewa ukweli. Tamaliza nayo nukuu. Yaani hutakuja kuelewa ukweli. Sio mimi nitasoma, tutaona. Utaanza kuangalia hawa watu hawali nyama, sijasema wana imani yote ya kweli, lakini kiasi fulani walikuwa na kitu ambacho yani ni kidogo. Unajua unapoishi hata maelekezo ya Mungu kwa kiasi fulani huwa yanakufaidia kitu fulani, hata kwa kiwango sio kikubwa, lakini kuna kiwango utakipata. Hawa watu nikatumiwa na mtu mmoja, ni mtu mmoja alishare na mimi, na mimi nikafurahi sana nilipoona hicho kitu, nikasema ha, hivi kumbe haya mambo yako hivi. Kuna mziki, kuna wimbo mmoja ambao aliuimba Lucky Dube unaitwa I Am a Prisoner. Prison. Huu wimbo nitaenda kugusia kidogo hapo kwa sababu kuna vitu umegusia hapo kuhusiana na gereza. Jinsi gani hizi elimu za dunia zilivyo gereza. Na mimi nitaenda kunukuu. Wewe ambaye unahisi kwamba sisi tunatoa maneno yetu. Ni wimbo unaitwa I Am a Prisoner. Huu wimbo nenda katafute lyrics, na nazungumzia maneno yale. Sio kwenda usikilize wimbo, si uanze mimi nazungumzia katafute yale maneno yaliyoandikwa. Kumbuka tunapoangalia kutafuta kweli hizi, hatumaanishi tunaenda kuishi maisha hayo. Hata nyimbo za kipagani huwa tunazitolea, wameimba upagani hapa kwa sababu tunaona watu wanaimba, au wakati fulani unamsikia mtu anaimba ila ni upagani. Kwa hiyo huwa tunautolea comment. Kwa hiyo hata ukisikiliza, ukiangalia kwenye comment hizo nilizotumiwa na mtu wimbo ule, sikiliza sasa ule wimbo ulivyokuwa unazungumza. Sitaupiga kwa sababu muundo wake hauko vizuri kwa namna wengi umejenga katika hali ya kucheza. Kwa hiyo sikiliza yale maneno yalikuwa yamo yameandikwa, yanasema hivi, sikiliza. Yanaanza hivi. Anasema somebody told me about it. Ni wala nani Lucky Dube lyric Prisoner hiyo. Sikiliza. Somebody told me about it when I was still a little boy. He said to me, crime does not pay. He said to me, education is the key. Yeah. As a little boy, I thought I knew what I was doing. Yeah, man. But today here I am in jail. Nisikilize. Huu wimbo, sikiliza tafsiri yake. Hiyo ni stanza tu moja ambayo nataka nikuonyeshe nini tafsiri yake, tafsiri ya huu wimbo sasa, ambao huyu mwanamuziki wa huko aliuimba. Tafsiri yake ilikuwa nini? Anasema hivi. Anasema mtu fulani aliniambia kuhusu hilo nilipokuwa bado mvulana mdogo. Akaniambia uhalifu haulipi. Akaniambia elimu ndio ufunguo. Ndio. Nikiwa mvulana mdogo nilifikiri nilijua nilichokuwa nikifanya. Ndio mwanaume. Lakini leo hapa niko jela. Mimi ni mfungwa. Hapo ni chorus sasa anasema mimi ni mfungwa. Anarudia mara tatu, mimi ni mfungwa. Sasa ukienda beti la pili, naomba sasa unisikilize hapo vizuri. Anaanza kusema hivi, nitasoma hapo kinachofuata. Ukifuata tu zile lyrics utaona haya ninayosoma utayaona hapo. Anasema I looked all around me but to see nothing but the four grey walls staring at me. The policeman said to me, son, they won't build no schools anymore. All they build, they'll build, ile ni they will. Ila huwa tunaing'ata tunaposoma ile they build will be prison. Yaani nini maana yake? Afu anarudia ile mara tatu. Anaendelea kusema pale, dear Lord, I asked the policeman and said, how much must I pay for my freedom? He said to me, son, they won't build no schools anymore. Naomba sasa tusikilize. Alafu anazungumzia they won't build no hospitals. All they build will be prison, prison. Anairudia mara nne.
Naomba sasa unisikilize. Tafsiri yake ni hii. Anasema, nilitazama pande zote lakini bila kuona chochote, lakini kuta nne za kijivu zikinitazama. Yule polisi akaniambia, mwanangu, hawatajenga shule tena, watakachojenga kitakuwa gereza, jela. Umeona? Maana leo ndio hii mimi ni mfungwa. Maana leo ndio hii mimi ni mfungwa. Mpendwa Bwana, nilimuuliza yule polisi na kusema, je, ni lazima nilipe kiasi gani kwa ajili ya uhuru wangu? Akaniambia, mwanangu, hawatajenga shule tena, watajenga hospitali. Hawatajenga hospitali yoyote. Umeona? Hapo nisikize vizuri. Watakayojenga itakuwa jela, jela. Umeona? Sasa naomba unisikize mpenzi mtazamaji. Haya maneno ukiyasikiliza. Kwa nini huyu Lucky Dube alikuwa anazungumzia haya? Sipo narudia tena kufundisha ukasikize miziki ya duniani, ila nipo na kuonyesha kwamba hawa kwa imani yao, hawa Rastafarians tunajua kabisa, na hawa sasa ukizungumzia wanamuziki walikuwa naimba sana kuhusiana na uhuru. Uhuru waliokuwa wanauzungumzia ni ule uhuru ambao walitaka watoke katika utumwa. Yaani mtu asiwe mtumwa. Yaani ni sawa na elimu niliyokuelekeza mwanzo tulipokuwa naanza, elimu ambayo kipindi akina Nyerere wanaanzisha elimu ya ujamaa na kujitegemea. Maana yake walikuwa na wazo kwamba hapa mtu akijitegemea anaweza kuendesha maisha yake vizuri. Sasa huo ni msingi ambao wanakuwa nao katika itikadi zao mbalimbali. Sasa na hawa wana itikadi ambayo tunaona kwamba walikuwa wanaona kabisa kuna kitu kinaitwa utumwa, na utumwa ulisukwa kwenye kitu kinachoitwa elimu. Elimu ilisimama kama gereza au jela. Yaani waliona kwamba kupitia elimu hawa watu wamewafunga watu katika gereza. Hii wapendwa, nitairudia baadaye, tutaenda kulitoa hili somo hapa tu, yani tutaligusia tu hapa, na leo sitaligusia kwa ukubwa. Utagundua kwamba kumbe kama akina Lucky Dube kwa sababu tu ya kutokula nyama wakafunguliwa hata kuelewa masuala ya jinsi elimu ilivyogereza, na mpaka wakazungumzia mahospitali. Wewe ambaye unaijua kweli ya kuhusiana na elimu na mahospitali, ambao hata yule mchungaji siku ile nikakueleza akasema wapo wengine watakaojitokeza watapinga na hospitali. Unajua kwa nini aligusia elimu afu akaunganisha hospitali? Anajua kabisa kwamba kuna ukweli hapo upo. Hayo tutayarudia na tutawa expose, kwa sababu hii injili hatumpendezi mwanadamu. Aliyetuajiri sio mwanadamu, aliyetuajiri ni Mungu mwenyewe. Na huu kweli hawatauzimisha wanadamu. Huu kweli hautazimishwa, kwa sababu hata unapomuua huyu wanasimama wengine 10. Mmoja alisema tu kwa damu, alisema kwamba damu ya watakatifu ni mbegu. Nataka nikwambie hawa akina wanamuziki hawa waliona gereza, elimu ni gereza na mahospitali ni gereza, na mpaka wakauliza hivi, akauliza nilipie shingapi nitoke kwenye hili gereza? Akamwambia he, yani ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu watu wameshafungwa. Na ndio maana leo wengi wamefungwa kwenye gereza hili, wengi hawajui, ila watakuja wajue mwisho wa siku zao za ajenda, ndio utajua kwamba hii elimu ilikuwa imewekwa kuwa mtego. Ndio maana siku ile nikakwambia walianza kwenye kile kitabu cha The New World Order, nilikuonyesha kwamba jinsi gani elimu wameiteka. Ukisoma ile sura kwa Kiingereza wameandika Attack on Education, utaona kwamba kuhusiana na elimu wameteka hivi vyote, na ndio maana kuhusiana na hospitali wameteka kuhusiana hiyo. Tutaizungumziaga tu tukipata nafasi kwa ukubwa. Tunazungumzia kwa kidogo kwanza ili kukupa picha ujue kabisa kwamba wameteka kila kitu, imekuwa ni jela. Na ndio maana leo mtu anafungwa katika jela hili na anakosa muda wa kusoma Biblia. Watoto wanaenda wanacheza uchi. Yaani na hapa nitarudia tena. Yaani huwa naonesha video hizi kwa sababu huenda mzazi fulani akaelewa. Mtoto anacheza mavideo kabisa ya uchi na wanaonesha mtandaoni. Yaani ona basi tena ona, maana sasa kuna watu ni vipofu. Labda huenda wataona watoto wanacheza uchi kabisa kwenye hayo mashule. Wanacheza uchi kabisa, wanacheza hayo. Lakini wazazi ni vipofu, wanapeleka tu mtoto wake na yani shetani bado anakuonyesha. Hebu sikiza sasa hapa, hebu nisikize. Yani shetani kaisha kuonyesha kabisa, ona mtoto wako ninachomfanya. Lakini mzazi kapigwa upofu, eti bado anaenda kupeleka mtoto huko.
Afu mtu fulani anaenda kuambia kwamba waleteni, msipowaleta tunawapeleka jela. Na wengine wapo wanapelekwa jela kwa sababu eti hamjatuletea mtoto wenu. Hiki kitu wapendwa, tutakipinga kwa maandiko. Labda kama wafute msingi wa kanisa la kweli la Waadventista wa Sabato, hapo ndio wataweza kusimama kwenye hii ajenda. Nataka nikwambie kitakachoenda kutumika tu labda iwe nguvu, lakini kama ni kwa ushahidi, nataka nikwambie hamna anaweza kusimama kwenye imani ya Waadventista wa Sabato. Msingi wa elimu ya kweli imekataa haya mambo kwa uthibitisho, na ndio huo tunakuonyesha hayo mavideo ya uchi ya ovyo. Hujawahi kusikia watu wanafungwa magerezani kwa sababu watoto wanacheza uchi? Mtoto wako nampeleka anacheza hivyo uchi, mtoto wangu nampeleka kule anacheza hivyo uchi. Hujawahi kumfunga huyo anayemchezesha uchi. Alafu leo mimi nisimpeleke ukanifunge. Ujue kabisa hapo kuna kitu hakiko sawa. Yaani kuna kitu hakiko sawa. Haiwezekani watoto wengi wapo mtaani wanalandalanda. Nenda da, nenda hapo kila majiji, nenda Mwanza, nenda. Watoto wanalandalanda, wasomi, wamekosa ada wengine. Watoto wangapi wanarudishwa nyumbani? Hao wote hawajasaidiwa hata vitu vya kujitegemea wao wenyewe. Alafu leo kamfate mtoto ambaye mzazi wake anamtegemeza, anampa na elimu ya kweli ambayo asiwe ombaomba, asome, ndio unaenda kumshika unampeleka gerezani. Kuna nini hapo? Kuna kitu nyuma ya pazia. Na ndio maana lazima hiki kitu watu wa Mungu wakipinge kwa sauti, lakini na kwa maandishi. Mpenzi mtazamaji, amka, usipofushwe. Usipofushwe. Hii dakika ya mwisho, hatuna muda wa kupoteza. Sihitaji kukupa maneno laini laini, wapenzi watazamaji. Huu ni ujumbe wa kifo au maisha. Leo sitagusia vitu vingi hapa, nimekugusia tu vitu vichache uone kwamba ubaya wa hii elimu. Na ndio maana wengi ukiweza wanakuambia, kwani wewe ulijuaje kusoma? Wanafikiri wewe huwezi kumfundisha mtoto wako kusoma. Wewe ulijuaje sasa kusoma? Unafikiri kusoma wameanza kujua tokea jana? Kusoma kulikuwepo hata kwenye shule za manabii. Kwa hiyo kuwafundisha watoto kusoma unaweza hata wewe ukawafundisha. Tatizo sasa tumeshafungwa akili, wasema mpaka akasome kule ndo aelewe. Unafikiri sisi kujua haya mengine tumejua kwa kwenda huko? Hapana, ni kwa kumtegemea Mungu. Sikiliza nikwambie, wewe mwenyewe hapo umesoma, unaweza ukawa umesoma, lakini ukipewa tu edit hii video unaweza kuedit? Hapana. Ni kwa nini? Sio kwamba yani kule ndio unapata elimu. Hapana, yani elimu unaipata ukimtegemea Mungu tu. Na we mwenyewe kujitoa unapata. Kwa hiyo hata wazazi lazima ujue mtoto kujua kusoma, si unaweza ukamfundisha? Oh, mimi sijui kusoma. Wapo wacha Mungu atamfundisha, lakini akiwa chini ya mikono yako. Sio kwamba mpaka aende kule ndio eti apokee elimu sijui nini, wala sio kingine. Wazazi mnatafuta vichaka vya kujificha, lakini lengo ni mtoto apate tu elimu za kidunia, na anakwambia soma mwanangu, utakuja kutusaidia. Ndio hicho watu, lakini wanaficha tu. Ni sawa kila siku ninasema kwamba nimekuwa huko, wengi wanakwambia nataka nikaongeze elimu. Ukimuuliza unaongeza elimu ya ili weje? Heo, ni ili mshahara upande, wala sio kitu kingine, ni kuficha tu. Mungu akusaidie mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Maneno haya sio ya kwangu, ni maneno ya Mungu mwenyewe. Basi tunapoenda kufunga kipindi chetu, nasoma nukuu hii moja ya mwisho tuweze kufunga kabisa. Mungu anaelekeza haya mambo, anahitaji wote tuweze kujua na tusifanye mioyo yetu kuwa mgumu tukachelewa. Maana dakika zimeisha, hatuna tena muda wa kupoteza. Kitabu cha Fundamental, no, kitabu cha Counsels on Health CH ukurasa wa 575 inasema, kwa Kiingereza anasema, nitaisoma haraka: those who indulge in meat eating, tea drinking and gluten are sowing seeds for harvest of pain and death. Wale wanaojiingiza katika ulaji wa nyama, kunywa chai na ulafi wanapanda mbegu kwa ajili ya mavuno ya maumivu na kifo. Anaendelea kusema, chakula kisicho na afya kilichowekwa ndani ya tumbo huimarisha matumbo ambayo hupigana na roho. Sikiliza, kuendeleza tabia za chini. Umeona, mlo wa nyama ya nyama huelekea kuendeleza unyama. Maendeleo ya unyama hupunguza hali ya kiroho na kufanya akili kutoweza kuelewa ukweli. Na ndio maana sasa wengi wanang'ang'ania hivi vyakula. Mashule yanang'ang'ania nyama, makambi wanang'ang'ania vyakula vya nyama.
Lakini nukuu hapa inasema, mpenzi mtazamaji, kama unakula nyama hautakuja kuelewa ukweli. Na ndio maana angalia wengi wanaopinga sana ukweli wanapenda sana kula nyama nyama hizi, wanapenda kung'ang'ania nyama. Oh, kwani tuzile nini? Hata ukweli mwingine ataupinga tu, nabii amesema. Kwa hiyo kuwa mnyenyekevu. Hiyo nukuu nimeisoma, wanaoendelea kula nyama hata kweli hawataielewa. Sasa hiyo nukuu imekosewa. Kitabu ni cha Waadventista wa Sabato, kinaitwa Counsels on Health, ukurasa 575. Tumesoma. Amka, amka mpenzi mtazamaji, kama una nafasi twende tukaombe. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya mafundisho haya ambayo umeruhusu sisi tuweze kuyafahamu, jina lako litukuzwe Bwana. Na masaa haya tunajikabidhi Bwana mikononi mwako. Tunaomba utusamee pale ambapo tulitekwa na mafundisho ya kidunia na elimu za kidunia ambazo hazituandai kwenda kuokolewa, bali zinatuandaa kwenda kupotea. Na wengi wamefungwa na woga, wamefungwa na watu fulani ambao wanataka tukuchezea akili zao zisiweze kukujua wewe Bwana. Na wengi wanafata wengi watu wa duniani ambao kimsingi hata ukiwauliza kwamba wanamwamini nani, hawamwamini Mungu anayemwamini. Bwana, wasaidie watu hawa waweze kuamka. Upofu huu ni wa kutisha, upofu huu ni wa kuangamiza, na tuko karibu mwishoni mwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Bwana, nafanya maombi haya kwa ajili ya mtoto yule, mama yule, dada yule, kaka, mjomba, shangazi, wote ambao wanasikiliza sauti hii. Wasaidie kwa namna ya pekee waweze kujua msingi wa elimu ya kweli ni ipi. Wasaidie kujua kwamba sheria hizi zote zimeandaliwa kwa ajili tu ya kuwafanya wao wakapotee. Kwa hiyo ni bora kutengana nayo elimu ya namna hii isiyo na manufaa ya kuokolewa. Najua wengi watawekwa magerezani, wengi tutasumbuliwa sana katika changamoto hizi, lakini Bwana, huko huko tutaenda kuhubiri magerezani, kwa sababu wewe umesema kwamba tutaenda kushuhudia ulimwengu, kushuhudia watawala na viongozi kuhusu elimu hii, na yamkini kuna wengine hata watawala na viongozi wataokolewa. Yumkini yupo kiongozi pia anasikiliza au mtawala fulani, msaidie Bwana ajue kabisa kuna msingi wa elimu ya kweli ya Mungu na elimu ya kidunia, na wewe unahitaji tuwe na msingi wa elimu ya kweli. Msaidie na yeye akasimame imara Bwana, msaidie kwa namna ya pekee ajue ukweli, akausimamie hata kama atatengwa na kubaki peke yake. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi hii ya leo, tukiamini kuwa utaendelea kutufundisha na kutusaidia Bwana, kwani tumeomba hata msikilizaji na mtazamaji utambariki, na wote ambao wameendelea kusapoti huduma Bwana, endelea kuwazidishia sawasawa na upendo wako, maana wengi wameendelea kusapoti uasi. Bwana wahurumie, maana hawajui muda tulionao ni mchache na hawatakuwa na muda tena. Tusaidie, tubariki, tuongoze, ndivyo tuombavyo tukitumaini kuwa utakuwa pamoja nasi kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.